Ni kwa muda sana nimekaa kuona bwanangu, lazima akuje.
Nakwambia ule ndio bwanake.
Mume wangu, mume wangu pali uko na
Ule mtu alikufa kuna ni kama alikuwa ametuma usaidia mwingi.
leo lazima ukuje, lazima nikuamshe mume wangu, lazima nikuamshe mume wangu, tufanye kazi pamoja.
Kwani ni mbaya kufanya kuamsha maiti? Wanadhani ni kitu mzuri, wanadhani ni kitu mzuri.
Si ndio huyo hapa, si tumrukie.
Na tena imeniambia huyo anakutwa na akili.
Kazi lazima iendelee.
Oh, si tuko na akili, ona.
Sikia, sikia, antena inidanganyangi. Inasema huyu amekuja na nguvu yenye unaweza fika hapo hivi hivi, ushtuki amekupasua. Umeona mtu amerarua sura,
Mume wangu,
Ndio maana nilikuwa sija kutapika.
na machungu sana kukupoteza mume wangu.
sura yake imemwona huyu, ananiambia huyu si mchezo.
Naona white hapa.
Yeah, si ni ile ngozi ya alafu ya white.
Najua lazima nikipata, lazima nikuamshe
Kwa hivyo ule mtu tulifanya vizuri kumrudisha, na ni kama mama, kuna kitu hapa juu, kuna kitu hapa.
mume wangu.
Kuna nyoka pale chini.
Inakaaje?
Nina machungu sana.
Inafanya tu hivi.
Hiyo ndio nini? Hiyo ndio kama CCTV.
Inafanya hivi.
Oh, pale anakanyaga.
Tungekuwa tunafanya kazi pamoja.
Hiyo ndio CCTV ya huyu mama.
Cameraman naona. Hiyo nyoka inafanya hivi.
Si ndio nakwambia hiyo ndio inamchukulia rada.
Cameraman ona, ona, ona.
Unaona, ndio nakwambia hiyo ikituona ina hiyo ndio ni kama security ya umama, inamfuata kila mahali.
Najua utaamka. Najua tukipata pete utaamka. Najua tukipata pete utaamka mume wangu.
Kumbe ona Kenyatta kufanyia pesa.
Sikia, wanajisema wenyewe hadi tuko hapa.
Wale ambao walidhani wamekumaliza watajua hawajui.
Na ni kama ni Mombasa huyo.
Lazima nikuamshe.
Pesa mkani.
Mbona anakaa Amina?
Amina mkani.
Si mimi nasikia hiyo lugha ni kama Kiswahili.
Mimi sirudi Mombasa tena misho. Ndio tukutwe na mikosi yenye tulikutwa last time. Karibu nikufe. Mark, karibu mimi nikufe kwa sababu
Ndio DCI.
Queen, sasa umenipea kazi, nimetupa ule mwingine huko kwa mtu. Sasa tutaendelea na hii maneno hivi kuu. Tutaendelea kuua watu namna hii. Na usisahau, unajua hii mwili tumeweka kwa askari ni DCI. Na mimi sitaki, unajua hii kazi ni ngumu, si kazi rahisi. Juu kuna hao watu wanazidi kutumaliza, wanazidi kufanya mambo yenye mimi
wamepeleka mwili kwa nyumba ya
Nashangaa.
inanishinda na nguvu.
Kwani kuna mwili ngapi?
Fanya juu chini, hata mume wako aamke Queen.
tutaenda tuangalie.
Nitafanya. Lazima mume wangu aamke. Mume wangu lazima aamke. Niliwatuma mupambane na wale wenye wako na pete. Mkashindwa.
Si tukashinda Queen, hao watu wako na nguvu. Unaenda unampata hivi, dakika kidogo amedisappear. Unaenda unampata hivi, wengine kichwa inauma.
Nashangaa kwani wangapi?
Sasa nitafanya aje?
Unajua hiyo pete ndio ina nguvu yangu mingi sana.
Ushahidi pia.
Nashangaa.
Hiyo
Pete tutapata, lazima tutapata,
Ama kuna watu wengine wanafuatwa sisi.
Sielewi. Lakini alisema Makanjonde.
lakini wewe ukizidi kutupatia hii nguvu tutaipata.
Kwani kuna makanjote wawili.
nguvu ninayo.
Wewe hujui mambo.
Nguvu ninayo. Pete nataka pete ili niweze kuamsha mume wangu.
Queen, mume lazima ataamka. Mimi nakuaminia na najua hiyo nguvu yako lazima ataamka. Kama mimi ile kidogo lilipea jana nimemleta, lakini wakanishinda na nguvu, wakamrudisha, lakini leo lazima atokee. Queen, fanya mambo yako,
Mume wangu.
fanya mambo yako, lia kabisa akuje.
Mume wangu. Mume wangu.
Oh, Queen. Oh. Leta mume wako, mlete kabisa, mlete,
Mume wangu.
Sielewi.
Wanasema tumlete mlete. Na alishindwa na kazi.
lia mpaka akuje, atakusikia wewe. Unajua wewe ndio ulikuwa kipenzi yake peke yake.
Mume wangu lazima arejee.
Na
Mume wangu.
Queen, najua anakusikia.
ni vibaya na Waswahili wanakuwa wachawi.
Mume wangu.
Nashangaa.
Najua anakusikia kabisa.
Mbona Waswahili wanapenda kuwa wachawi?
Mume wangu,
Anakuja.
Si huko kwa bahari, wanaishi kwa bahari.
Lazima akuje.
Wanaishi kwa bahari.
mume wangu, naomba nikurudishe, tufanye kazi pamoja. Mume wangu,
Queen, mimi nakusikilia. Anajua mume wako lazima utamleta.
funga mdomo. Niliwatuma mission mkashindwa,
Jamaa kuna kierere kila mahali.
Tena Queen, tena unasema afunge mdomo na mimi nawasaidia mume wako akuje.
Hadi kwa spirit bado kuna kierere. Watatandikwa.
mlishindwa na mission.
Sikia vile anaongelesha bosi wake.
Queen, hao watu wako na nguvu.
Niliwatuma nyinyi nyote. Nguvu gani?
Sasa kama hao wanatushinda.
Nguvu gani?
Sasa mimi nataka ndio mume wako akuje, tuko na nguvu zaidi kupambana na hao watu.
Wewe nyamaza utakufa.
What
Kenye wanao ni pete, na hiyo pete ndo nahitaji.
Mimi najua ulinipatia kazi, nimerecruit watu karibu 500 saa hii leo tu. Na nimerecruit watu 500,
500.
Unashangaa, na jana walikuwa wametuma watu 500.
waende wapambane nao mpaka wapete tupate. Na sasa mume wako akikuja sasa zaidi kwa siku tutakuwa na zaidi hata watu 2000.
Na mimi nimeongea na watano.
Tunawaleta.
445 and 95.
Mume wangu lazima akuje.
Kitu inauma ni kwa mapepo watu wanapenda sana, lakini ukiwaambia mambo ya Mungu hawataki.
Na Queen, kabla uendelee na mume wako, mbona nasikia sauti za watu hapa?
Nilisikia hizo sauti mbele yako. Nilisikia hizo sauti mbele yako.
Na mbona huo usemi? Nasikia wale vijana kama wako hii area.
Wako. Wako.
Wako na wapi?
Kueleza tusikie.
Si unashangaa huyu mama ako na nguvu.
Si watokee leo wakuone. Nataka leo watokee wakuone. Wajue venye mambo ni vula. Wajue leo Queen amekuja na Queen ataamsha bwanake. Wako wapi?
Lazima wataona nikiamsha mume wangu.
Au si watokee, mbona siwaoni? Wanajifanya na hizo maroho zao. Leo watokee waone.
Sasa wewe Jonte, wewe Jonte, wewe cameraman, ni kukojoa yako.
Unawasikia?
Na wasikie.
Kukojoa yako,
Wanakuja.
Na wasikie.
wacha ujinga wewe, uoneshe.
Wacha wakuje.
Unaenda kukojoa nini wewe?
Na wasikia.
Sile ni nini? Unaona.
Na wasikia. Lakini mume wako lazima mlete mume wako akuje.
Unaenda kukojoa nini?
Mlete. Mlete.
Unaenda kukojoa nini?
Tuinue mikono.
Cameraman, uonesha hizo tabia zao.
Tufanye venye unafanyanga Queen. Tunaamusha maiti.
Mume wangu! Mume wangu!
Mume wa Queen,
Mume wangu!
kuja.
Utisi hata tuua. Utisi hata tuua siku moja.
Mume wangu!
Kuja, tunakuita.
Mume wangu!
Kuja, tunakuita, tunaona unakuja.
Utisi hata tupi.
Kim, tunakutaka.
Ikifika hapa ni kierere.
Utupe nguvu sisi wote.
Ikifika kwa spirit ni kierere jamani.
Tupambane na hawa watu.
Ona sasa vitu wanaambia boss wake.
Tujue hii dunia tumeshika kila kona.
Wanafanya
Tujue hii dunia hakuna mtu atatupisha. Tujue ama pastor, manabii, akina Mark, akina Jota tunamaliza wote. Sababu wanajifanya hawezi kuwa kidnapped. Wanajifanya hawezi zibu, tuwekee maukuta wakose kutuona. Lakini wakuja najua watawaziba. Tuone nguvu yao imefika wapi.
Hao tunawamaliza.
Hawa wanaoshinda.
Wewe usikuwe na hofu hata kidogo.
Sina shanga.
Hao tunawamaliza leo.
Leo tunawamaliza.
Wamalize nani?
Leo ndo ile siku Queen akisema amesema. Mume kuja tukuone. Tokea hapa mara hii. Tujue nguvu imezidi. Nguvu imekuwa mingi kwa sababu mimi sitaki Queen animalize wewe, unapata?
Jonte, chunga ukienda.
Najua unanisikia. Haya.
msiendi naenda kwa kufanya.
Jonte,
Mume wangu anakuja.
Mume kuja.
Mume wangu anakuja.
Mume kuja. Kuone.
hadi wewe Jonte.
Bwanangu!
Hey, mambo gani hizi?
Bwanangu!
Bwana wako akuje hata.
Bwanangu!
Bwana wako akuje.
Ndio huyo.
Bwanangu!
Bwana wako akuje.
Si ndio ule mtu.
Bwanangu!
Bwana wako akuje.
Jonte, si ndio ule mtu.
Bwanangu!
Queen.
Jonte, usi
Si ndio huyu? Ndio huyo ametokea.
Bwanangu!
na mapamba pamba.
Bwanangu amekuja!
Ndio huyo.
Sikia harufu.
Bwanangu amekuja!
Ndio huyo. Ndio huyo bwanako sasa.
Busa imemixiwa na socks.
Sasa sasa tutakuwa na nguvu.
Bwanangu!
Inanuka busa imemixiwa na socks.
Bwanangu amka!
Ndio huyo sasa.
Tuamshangi Mungu.
Amka.
Bwanangu ni kuamka!
Wacha tuweke nguvu. Wacha tukuzidi kuweka nguvu.
Bwanangu!
Tunaweka nguvu. Amka.
Utisi hata kufa.
Bwanangu!
Amka. Ama ukishindwa mimi nipite na Queen.
Utisi nyamaza atakufa.
Amka.
Funga mdomo!
Sasa nafunga mdomo na yeye pia ameenda.
Bwanangu!
Basi basi amke pia yeye sasa hii inakuwa mingi. Amka.
Wala utisi hata
Tunakurukia maroho za kuamka.
Why Jonte?
Amsha hii mtu bwana. Queen ama kikataa hiyo nguvu nipe mimi. Tafanya na wewe kazi.
Man. Sasa tuliambiwa tusitoe DCI huko sai.
Sasa si mimi niko uhai. Si useme hiyo nguvu.
Kuna kierere.
Funga mdomo!
Kierere.
Bwanangu!
Anafunga mdomo na mimi nimekusaidia, bwana wako amekuja.
Mwanangu amka!
Hii mambo pia ni ngumu bwana.
Mwanangu amka!
Sasa amke, amka. Bwana nilimvuta.
Mimi hata ninashangaa ya.
Weka roho amke.
Hey.
Weka roho amke.
Mwanangu!
Weka roho amke.
Mwanangu!
Amka. Queen analia hapa na wewe pia umepeka mapamba hapo zua amke.
Mwanangu!
Ah.
Jonte.
Amka bana.
Mwanangu! Mwanangu amka!
Sasa na vitu
Amka.
Mwanangu amka!
Ndio hiyo naweka. Ndio hiyo nguvu tunaweka. Unasikia upepo Queen? Ndio hiyo upepo yako.
shinde katika jina la Yesu. Shinde katika jina la Yesu.
Ndio hiyo upepo yako.
Katika jina la Yesu.
Ndio hiyo upepo yako Queen.
Shinde katika jina la Yesu.
Nasikia inakuja. Jaribu kumwamsha. Jaribu kumwamsha Queen.
Mwanangu amka!
Jaribu kumwamsha.
Mwanangu amka!
Mwamshe, jaribu kumwamsha.
Mwanangu amka!
Unajua enda kuna ile alikuachia nguvu, lakini sasa pete lazima tupate Queen. Hii lazima. Ama ikikataa mimi na wewe tuanze hii kazi.
Nimekwambia funga mdomo.
Sasa Queen
Nataka mwanangu amke.
sasa hii.
Mwanangu amka.
Sasa si bwanake amke. Amka. Queen weka nguvu hapo, bwanako pia afungui macho, apumui, pamba zimeoza kwa mapua, umemlalia.
Bwana una mdomo sana.
Si basi amke.
Mwanangu ataamka.
Toa.
Na nini nasomanga DCI?
Mwanangu. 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 Mwanangu amka.
Amka.
Mwanangu.
Wana hadi mdomo ishakuwa black.
Hey, Jonte.
Na wale bado ile kitu naisikia hapa.
Sasa unataka
Wale watu wako hapa Queen. Wale watu wako hapa.
kufanya nini? Hey, ametusikia.
Ama umeanza kuwasikia?
Ametusikia.
Mwanangu amka.
Queen, wale watu wako hapa.
Ametusikia. Ni kama ametusikia.
Wale watu wako hii area.
Tufanyaje? Nani? Tufanyaje? Nani? Tuata.
Wako mahali fulani hapa.
Tuata.
Nimepata mtoto ambaye alichukua bwanangu.
Hey.
Bwanako lazima atapatikana. Hii hatuachi saa hii. Hii ni hii lazima.
We. Jonte. Jonte.
Huyo mtu unasema mwenye walipata, umepata mtoto wake lazima. Umepata mtoto wake mwenye walimaliza. Lazima.
Wanataka kuchukua mtoto.
Hiyo lazima ifanyike.
Wanataka kuchukua mtoto Jonte.
Na bwanako lazima ataamka. Hii hatutaki mambo.
Wanataka
Na huyu bwanako pia na mke wake huku zinaoza, mdomo imeturn black. Si amuke. Ama mimi nipite na wewe. Hiyo nguvu nikuwe naye.
we Jonte.
Eh?
Unasikia wanasema ule mbaba ati mtoto.
Sasa huyu pia na yeye tunakaa hapa tunalilia mtu, tunalilia mtu na hata mtu hata kuamka.
Ama mimi ndo nimeelewa vitu zangu vibaya. Wanasema watu wanaenda kuchukua mtoto.
Na wale vijana nasikia wako hii area. Nasikia tu na wasikia, nasikia hiyo spirit yao hii mahali.
Wanataka kuchukua mtoto. Wa mtoto wa mwenye aliua bwana yake.
Kabla sijawaona. Lakini najua wako hii mahali Queen.
Anataka kwanza rive. Sasa mtoto amekosa nini? Wewe Jonte rudi hapa.
Endelea na hizo mazinga umbwe mpaka vijana tu watatokea waone.
Jonte. Jonte rudi hapa.
Leo lazima, leo lazima.
Unaenda wapi?
Leo tuweki na huruma.
Rudi hapa wewe Jonte.
Hii bwanako anaamka. Lazima leo, leo ni leo. Leo hatutaki mchezo hapa.
Jonte rudi hapa.
Huyu king wetu lazima pia akuje.
We Jonte rudi hapa.
Mark na Jonte nasikia wako hii area. Nasikia wakiwhisper whisper mahali hapa.
Wewe unakuwa unaenda wapi wewe?
Ni venye siwaoni, lakini Queen najua wewe utawaona na roho yako.
Unataka kuzunguka unaenda wapi wewe? Unataka kuzunguka nini? Uko na upuzi. Uko na upuzi wewe.
Mark na Jonte watokee waone leo venye mambo ni ngumu hapa. Waone venye leo hatatuweza.
Wewe twende kwa ndugu.
Bwanako ndio huyo.
Songa huko basi. Kameraman, baki hapo.
Bwanako ndio huyo. Leo lazima waone. Jana walimrudisha. Jana nikajaribu kumwamsha wakanishinda na nguvu. Lakini leo wewe ndio huyu. Leo lazima. Leo ni lazima.
Nimepata mtoto ambaye alituma waue bwanangu.
Umewapata.
Nilikutuma kwa mission mkashindwa, na sasa nimempata.
Maliza pia huyo. Maliza hao kabisa. Wamalize.
Baki hapo. Baki hapo.
Wamalize hao.
Naona Mark na Jonte, nasikia spirit yao mahali hapa. Sasa Queen, najua
Wacha wakuje wanipe pete yangu.
Sasa pia tunakuongea mingi nimesema.
mimi sitaki kuwa nipatane nao karibu.
Wacha wakuje.
Nasikia tu, nawasikia tu. Unajua hao watu wanakuanga na spirit nyingine.
Anaweza uza mtu huyu.
Siwaoni lakini nawasikia.
Sasa Queen
Ukiwa unawasikia.
Na niliwasikia kitambo sana.
Yes.
anashinda anasema Mark Jonte, Mark Jonte, Mark Jonte.
Ni mimi nimewafanya wakuje.
Anyamaze, afanye kazi yake.
Kwanza wameshaua mtu, wamemtupa kwa kichwa.
Wafike hapa, wafike. Wakuone leo wajue venye mambo ni noma.
Anyamaze, afanye kazi yake. Sasa sisi tunamruhusu aje?
Wewe songa huko.
Leo bwana wako siamuke.
Mimi sasa kwa nafanya nini? Sasa iko ndo hapa, sitembeza.
Una mdomo sana.
Na siamuke bana. Mimi nataka amke tukuwe na nguvu.
Una mdomo sana.
Ama basi mimi nikuwe na yeye abaki tuendelee kazi na wewe.
Mchape. Mchape, mchape ako na mdomo.
Funga mdomo.
Queen, basi nimenyamaza.
Mchape.
Acha nifunge mdomo, acha nisonge na kando.
Mchape ako na mdomo.
Lakini siamuke hata kama nasonga na
Ataamuka. Nimesema ataamka.
siamuke pia yeye anatuweka hapa.
Ataamka.
Najua hapa ndani hata mimi hii hapa tumekaa sana. Jua huyu.
Ataamka.
Jana mimi nimemvuta mpaka venye uliniambia nikamleta. Hewa ikamuingia kidogo lakini Mark na Jonte wakamrudisha.
Ataamka.
Mark na Jonte wako na nguvu ingine.
Haizi toa jina yake kwa mdomo yake.
Una recruit mtu leo, kesho wamemtoa.
Ni jina mtu.
Mwanangu.
Unamleta leo, kesho sijui anamfanyia nini, huyo mtu anarudi huko kwa mambo ya kina Mark na Jonte.
Hii ni Kenya. Hii ni Kenya, niko hapa naona vitu kama hizi.
Huyo mtu anabaki tena hawezi mshika.
Niko Kenya kweli.
Anabaki ako na nguvu hata kukushinda
Mwanangu.
Niko Kenya kweli John.
tena.
Naomba urudi.
Mimi
Unajua bwana akirudi hao watu watashindwa, Mark na Jonte watashindwa na
Tuendelee kazi.
niko Kenya kweli.
kazi.
Kazi yenye ambayo uliniachia bado inaendelea.
Sasa si Kenya. Hii ni nchi ya Masangoma.
Mwambie.
Mwanangu, naomba urudi.
Mwambie zote.
Tuendelee kufanya kazi pamoja.
Mwambie.
Mwanangu.
Na Mark na Jonte wako karibu.
Mwanangu.
Na wasikia wako tu karibu hapo. Hawako mbali.
Mwanangu.
Mark na Jonte wako karibu mahali hapo.
Sasa tuingie.
Lazima ataje jina yake.
Mark na Jonte wako karibu. Queen. Mark na Jonte hawako mbali.
Nilikwambia niliwasikia kitambo, wacha wakuje.
Wanaona kila kitu tunafanya.
Wacha wakuje. Lazima wanipee pete.
Unajua kila wakati natuma watu kwa Mark na Jonte. Wengine Mark na Jonte wanawabadilisha. Tunawapea namba, wakifika pale wanabadilika, wanakuwa kama Mark na Jonte, tena hawezi gusa hawa watu. Wanakuwa na nguvu kama Mark na Jonte. Na huyu Mark na Jonte nataka bwana wako amke.
Wewe Mark na Jonte amefanya nini?
Si nilikwambia ndi hawa?
Wacha kutaja jina yangu Mark na Jonte.
Si nilikwambia ndi hawa?
Mark na Jonte huyu mtu ananibo.
Ndi hawa. Si nimekwambia wako hapa karibu.
Mark na Jonte lazima utaje jina yangu kwa mdomo yako.
Ndi hawa. Ndi hawa.
Umekasirika, umekasirika na umeshaingia ushaingia.
Ndi hawa Queen. Ndi hawa.
Wacha kuwhisper tushaonekana.
Ndio huyu Mark na Jonte.
Sasa wewe umeshaingia unacheka nini?
Ndi hawa. Amsha bwanako, ndio huyu Mark na Jonte muamshe.
Wewe unacheka nini wewe Jonte?
Mwanangu!
Amsha ndio Mark na Jonte, amsha bwanako, ndio Mark na
Wacha kuwhisper tushaonekana. Huyu mtu ananiita jina Mark
Mwanangu!
Jonte.
Jonte, Mark Jonte anaweza hata roga jina ya mtu.
Mbona unaingia? Mbona umeingia na rosa haijafika wewe?
Ndio Mark na Jonte. Amka.
Mimi sijai.
Mwanangu!
Bwanako amka bwana wewe amka.
Ameshindwa.
Pate nguvu.
Amesema umeingia. Na
Mwanangu!
Nyinyi mmekuja hapa kufanya nini leo?
Wewe unanibo.
Leo mmekuja kufanya nini hapa?
Au ni bambi?
Queen ndio hao. Ndio ule Mark ndio huyu Jonte.
Mark Jonte, Mark Jonte. Wewe umeoa Mark Jonte.
Unaona amevaa shati ya white nyeupe pepepe. Ndio huyu Jonte. Ule ni Mark.
Wewe umeoa Mark Jonte.
Ndio ule.
Pete yangu iko wapi?
Waulize hao.
Hatukuoa mtu hapa. Kuna harusi tulifanya na wewe.
wewe tuko na pete yako.
Mimi sikufanya harusi na kuna harusi nilifanya na wewe.
Nawauliza pete yangu iko wapi?
Kuna harusi nilifanya na wewe. Mimi sina pete yako.
Huyu Jonte anakuanga kichwa ngumu sana.
Wacha kuniita wewe, wacha kuita jina yangu.
Unaona huyu? Huyu ni kichwa ngumu sana. Yeye ndio tutatuma watu wakuwa na huyu.
Wewe ndo tunasikia unaitwa queen.
Ona ule ana whisper. Kwani sisi tunakusikia si uongee na nguvu.
Ndio!
Wewe ndo unaitwa queen, si ndio?
Mimi ndio mkubwa.
Hii mwili lazima irudishwe pale imetoka.
Hairudi leo, leo tuko na queen hapa.
Airudi.
Lazima itarudishwa.
Leo hairudi, amka.
Wacha nikwambie. Wacha Jonte. Leta kiboko. Hii mwili lazima itoe pamba zake ambazo mwili gani inanuka busa?
Mimi sina haja na hiyo mwili. Huyu ndo niko na haja na wewe. Hii jina yangu utatoka mdomo yako.
Huyu wako na nguvu queen. Unaona sasa natuma watu, wanaenda wanachukua watu, unaona kwa spirit wanawatoa hizo roho zetu. Wanatoa hizo roho zetu. Huyo mtu anabaki ameenda huko akiwa sawa.
Kwa nini mwili inanuka busa?
Sasa nataka bwanako amuke. Hiyo washindwe na hiyo nguvu sasa.
Eh?
Sasa mwili imekufa 10 years tu.
We
How old is your dead husband?
bwanako nini?
Wachana mambo ya dead husband. Huyu ni king wetu.
Mwanangu.
Wewe.
Huyu ni king wetu.
Nataka pete yangu.
Toeni pete ya queen tuamshe
Pete yako ulitupatia.
Nataka pete.
bwanake.
Ufanyie nini pete?
Nataka pete yangu
Toeni pete.
Ufanyie nini pete?
ili niweze kuamsha bwanangu.
Huo mtu venye ako hivyo na pamba zake tatu na mguu yake ambayo inanuka, anarudi huko
Muliua bwanangu.
Fanya hivi.
chini.
Leo arudi.
Fanya hivi.
Nitawamaliza.
Leo arudi.
Fanya hivi. We, hatukufanya harusi na wewe. Wacha kutuambia story ya pete. Pete, pete ulitupea pete. Na wewe. In fact, sijui nakuombea tambiko yako iishe, mimba yako irudi.
Yes.
Tambiko yako iishe yote, mimba yako irudi. Lazima utapata mimba wewe.
Hata mimi na kiboko leo. Jaribu uone.
Hakuna kitu inaenda kufanyika.
Najua yetu na kupiga moja unakuwa mmoja wetu.
We pia unataka kulala na mwili sijui imekufa 10 years.
Queen, huyu ndio Mark.
Ata.